Picha linaanza, marafiki wawili wamekaa. Rafiki wa kwanza alikuwa wa kike atambulikanaye kwa jina la Esheli, na rafiki wa pili alikuwa anaitwa Amos. Akaanza huyu Amos akamwambia rafiki yake Esheli, nimemwomba Mungu sana lakini Mungu hajanijibu kupitia kazi. Esheli akamuuliza, vipi rafiki yangu, na ulisimamia maandiko? Amosi akamwambia, ndiyo Esheli, maandiko nilisimamia Yeremia 33 ule mstari wa 3 unasema niiteni nami nitawaitikia. Lakini cha ajabu Esheli, Mungu mpaka leo ni mwaka wa 5 hajapata kuniitikia, na sielewi kwa nini hajapata kuniitikia. Mimi ninaona kama Mungu hayupo, ninadanganywa. Na nabii aliniwekea mikono na akaniambia naona miezi miwili mbele nitafanikiwa. Sasa ni mwaka wa 5 Esheli. Yani manabii wote ni waongo, watumishi wote ni waongo, hakuna Mungu Esheli. Esheli akacheka kidogo akasema, ila kama unalosema na mimi naliona. Unajua nini rafiki yangu Amos, mimi unaponiona hapa ni miaka 3 sasa, mimi na mume wangu hakuna amani. Mume wangu analala huku na mimi ninalala huku, yani tunageukiana mzungu wa 4. Ninakwambia yani ndoa tayari imevunjika. Mpaka leo niko nasubiri Mungu aitike, lakini mpaka nimeachana na Mungu. Wakati wanajadiliana, basi nikapata kuingia katikati yao. Ndugu yangu mpendwa Esheli, nimepata kukusikia. Amosi, nimepata kukusikia. Mbona mnamtumikia Mungu kwa viwango vya kijinga sana? Amosi akapandisha kibezi akasema, sikiliza mtumishi, alafu sisi tumeokoka kitambo, sisi tunamjua Mungu kitambo. Hapa unaponiona niko na miaka 45, ninakwambia nimeokoka, nina miaka 20 ndani ya wokovu. Utaniambia nini kuhusiana na wokovu? Nikacheka kidogo nikasema, una miaka mingapi? Akaniambia nina miaka 20 kwenye wokovu. Nikamwambia una miaka 20 ya upumbavu, kutembea kwenye wokovu wa kipumbavu. Nikamfuata, ehe, na wewe Esheli vipi? Esheli akasema, mimi unaponiona hapa niko na miaka kama sikosei 12 ya wokovu. Kwa hiyo huwezi ukaniambia chochote. Nimetembea kwa mitume na manabii wameniombea, lakini sijaona kitu chochote. Nikamwambia Esheli, na wewe unamtumikia Mungu kwa viwango vya kipumbavu. Mungu hawezi akajibu mtu anayemtumikia kwa viwango vya kipumbavu. Hebu kaeni kimya. Wakasema, utatuambia nini? Na sisi tuliomba katika maandiko. Nikamwambia ninacho cha kuambia na nitawaambia kinachotokana na maandiko, au mnasemaje? Nikamwambia Luka 11:9 inasema, nami nawaambieni ombeni nanyi mtapewa. Wakasema, ehe, umeona haya, tumepewa sasa, tumepewa hiyo amani kwenye nyumba yangu. Esheli, nikamwambia Esheli, poza kidomo chako, kuwa tu mdogo, mbona bado andiko lijaisha, utaniambia nini? Na mwanaume hata ongea nini yule mwana ameshachanganyikiwa. Nikasema ehe, mbona twende tu taratibu. Ninapoendelea mbele inasema tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Nikamgeukia Esheli nikamwambia, uliomba nini Esheli? Akaniambia niliomba amani. Je, ulitafuta amani juu ya ndoa yako? Wewe ulikuwa chanzo cha amani juu ya ndoa yako? Esheli kimya. Nikasema umeshafyata mkia Esheli, kaa kwa kutulia. Nikamgeukia Bwana Amos. Amosi, na wewe ulisema nini? Nimeomba kazi sijapata kujibiwa. Mimi niliomba, nilifunga mpaka siku 21 lakini sijapata kuona kazi. Nikamwambia sawa Amosi, ulifunga siku 21. Je, ulitafuta au kuona? Akakaa kimya. Niliishia kufunga. Amosi kimya, Esheli kimya. Nikasema sikiliza wewe unayenitazama, umekaa kusema Mungu ninaomba unipatie mwanamke mzuri, Mungu naomba unipatie mwanamke mzuri, na umeshika ruga kichwani mwako unapiga raba sayanda liko roka sayanda lekekekeke, alafu Mungu hajaminya gia ya wewe kufanikiwa. Hakuna mwanamke aliyotokea kwenye maisha yako. Mwisho wa siku unapata ma spiritual tu husband, hakuna kinachoendelea. Unasema Mungu mbona afanye? Nataka nikwambie jukumu la kuomba ya kwanza, niiteni nami nitaitika. Ni kweli kabisa, umemwita Mungu hatua ya kwanza, amepata kuitika. Mungu anachosubiria hatua ya pili, uanze kutafuta. Unasema mume wangu, nimeomba sana amani ndani ya ndoa yangu, lakini sijapata kuona amani. Kila siku ni kilio. Huyu mwanaume tunalala mzungu wa 4, anageukia kichwa kule, mimi huku. Alafu unasema nimeomba, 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 Mungu hajatenda. Jiulize swali moja, wewe umekuwa chanzo cha amani ndani ya nyumba yako? Alafu utasikia we, nimefanya fana yote, yani nimefanya yote lakini Mungu hajapata kuona. Nimekuwa mimi pale nimetafuta amani. My dear, mtu anayetafuta amani huwa ongei hivyo, huwa ongei. Utasikia anaendelea tu kutafuta amani kwa sababu anajua Mungu wake ni Mungu wa utaratibu, atajibu tu taratibu anavyojisikia yeye. Wewe unamforce Mungu akujibu vile upendavyo. Alafu unasema God is not dead. My dear, God hawezi akadid, vinginevyo utadidimizwa.